La sinodi. Hakika tamko hili la sinodi linafika kwetu kupitia maandiko matakatifu ya Dominika ya 5 ya mwaka C wa Kanisa. Tunaona mkusanyiko wa watu unajidhihirisha katika somo la kwanza na somo la pili na la Injili, ambao ni wa dhambi, na jamii imewaona kuwa wa dhambi, wanahitaji utakaso, na udhaifu wao unakuja kwa ushirika wa Roho Mtakatifu, ambapo hawa walionekana dhaifu wanaonekana sasa ni msingi wa kanisa. Na ndiyo maana salamu hii ya sinodi. Wanaishi katika umoja, na baada ya kukaa katika umoja wanashiriki na kuwashirikisha watu utamu wa Mungu, na wanakuwa misionari wa kuvua roho za watu. Neno la Mungu ndio kioo cha maisha yao, ndio dira ya maisha yao, ndio mwongozo na katiba ya kuleta ukombozi kwa watu wote. Na ndio maana katika masomo haya matatu tunajifunza mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, agizo la Mungu katika neno lake. Jambo la pili, kutokukata tamaa, kwani Mungu aweza yote. Na jambo la tatu, kile tunachokiona kidhaifu kwa macho ya binadamu, kwa Mungu ni kitakatifu. Tunaanza na jambo la kwanza, agizo la Mungu katika neno lake. Neno linalotumika katika maisha yetu na sisi wa Kristo ni neno la Mungu ambalo ndio dira ya maisha yetu, neno linalokomboa, neno linalotakasa, neno linalotenda muujiza, neno linaloimarisha imani yetu, neno linalotuweka karibu na Mungu. Tunaona katika somo la Injili Yesu anatembea kama misionari wa kwanza akihubiri neno la Mungu, na watu wanapata kuonja utamu wa neno la Mungu. Hawamwachi wala hawachoki wala hawamnung'unikii kwa lolote lile. Furaha yao, amani yao ni kukaa karibu na neno la Mungu, kulisikiliza, kuliishi na kulitoa nje kwa wenzao. Ndiyo ushirika, kushiriki na kuwa misionari. Yesu anajenga taifa la Mungu kwa kutumia neno lake takatifu. Leo hii katika jamii tunaalikwa, mimi na wewe, kulikumbatia neno la Mwenyezi Mungu, kuliishi neno la Mwenyezi Mungu, kulikimbilia neno la Mwenyezi Mungu, kulitii neno la Mwenyezi Mungu, kulishika neno la Mwenyezi Mungu, kulisikia neno la Mwenyezi Mungu na kulisema neno la Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, Ukombozi wetu uwe na sisi, mahitaji yetu yaweze kupatikana kwa haraka. Kwa sababu neno la Mwenyezi Mungu halidhihakiwi hata mara moja, wala halibadilishwi hata mara moja, linabaki kuwa neno lake takatifu. Kwa leo hii unaweza kukutana na watu ambao wanafahamu neno la Mwenyezi Mungu, hatukatai, lakini wanalihubiri kwa kuliweka lisivyo, kwa sababu neno la Mwenyezi Mungu linasahihisha, neno la Mwenyezi Mungu linakemea, neno la Mwenyezi Mungu linaumba maisha ya mtu upya, neno la Mwenyezi Mungu linatakasa. Sababu yetu tunaitumia kuwavuta watu kwa kuwahubiria vitu wanavyotaka wao. Hilo sio neno la Mwenyezi Mungu. Na ndio maana watu walimfuata Yesu kwa sababu alisema kweli juu ya neno la Mwenyezi Mungu. Hivyo na sisi tulisikilize, tukubali kunyoshwa na neno la Mwenyezi Mungu, tukubali kusahihishwa na neno la Mwenyezi Mungu, tukubali kuonywa na neno la Mwenyezi Mungu, ili tuweze kufanywa Wakristo imara, kioo cha Yesu Kristo mwenyewe kwa maisha wengine. Ndio msingi wa kufuata agizo la Mwenyezi Mungu, na ndivyo anapotaka mimi na wewe tufanye, na ndivyo Yesu Kristo anawafundisha watu hilo hilo moja, neno la Mwenyezi Mungu. Je, mimi na wewe tunaliishi neno la Mwenyezi Mungu? Daima tunalisikia, naamini tunalisikia, lakini alipenye ndani ya mioyo yetu. Ili muujiza wa Mungu utendeke katika maisha yako, lazima neno hili lipenye ndani mwako na lizae matunda, na wewe uwe misionari wa kweli kwa maneno, kwa matendo. Leo hii mara nyingine nafananisha Wakristo au watu mbalimbali kama jiwe. Jiwe ukiliweka katika maji, maji yakipita juu yake, kwa akili za kibinadamu utafikiri jiwe linameza maji kwa sababu linaloana bichi, lakini pindi unapolichukua jiwe lile lile na kulitoa kwenye maji ukaliweka kwenye jua, linakauka papo hapo, linakuwa jiwe kavu. Ndio maana hata tulipo hapa sasa hivi tuko kwenye maji, tumelowanishwa na neno la Mwenyezi Mungu. Tukitoka hapo, tukitoka nje ya kanisa, ukiulizwa leo somo la kwanza limetoka katika kitabu kipi? Hakuna. Somo la pili kutoka kitabu kipi? Hakuna. Somo la Injili kutoka kitabu kipi? Hakuna. Umekauka, hujui lolote ile. Kwa leo hili ruhusu la Mwenyezi Mungu lipenye ndani ya moyo wako na kuzaa matunda, ili uwe misionari wa kizazi chako kwa ukombozi wa wengine. Jambo la pili ambalo tunafundisha siku ya leo ni kutokukata tamaa. Kwa Mungu yote yanawezekana. Tunaona Yesu anapita katika ziwa la Genezareti akihubiri neno, na baadaye anaona mashua nje ya ziwa, anawaambia hawa kina Petro na Yohana pamoja na huyu Yakobo watoto wa Zebedayo, wapeleke kidogo ile mashua pwani. Wanafuata, na Yesu anakwenda anakaa ndani ya mashua. Anajua kwamba hawa watu wamekata tamaa, lakini anakwenda kukaa ndani ya chombo cha mashua akitaka kuwakomboa. Mashua inayozungumzwa hapa ni kanisa au familia au chuo kikuu ambacho wewe unasoma, au biashara yako, au kazi yako, ajira yako ni mashua. Mara nyingi tunashikwa na misukosuko, tunashikwa Na matatizo mengi katika maeneo hayo. Yesu anakutaka mimi naye kumkaribia, kwa sababu tayari yu katikati yako, yu katika mashua yako. Hivyo usiwe na hofu wala usikate tamaa. Mwangalie Yesu, mtegemee yeye, jikabidhi kwake, kwa sababu hamwachi mja wake. Yesu haangalii dhambi, anaangalia jitihada zako za kutafuta, kujitoa, kujikwamua kutoka katika hali yako ya dhambi. Ndio maana ukiangalia katika maisha ya Yesu, wale mitume wote na wale ambao jamii iliwatenga walikuwa ndio rafiki zake. Hakwenda kwa watakatifu na hakuja kwa malaika. Yesu amekuja kwa wadhambi, kwa yuko katikati ya mashua. Na baadaye anamwambia Petro, sasa rusha nyavu mpaka kilindini na utavua samaki wengi. Petro anamwangalia, sisi tumevua, tumehangaika usiku na mchana, hakuna chochote kile. Petro anatathmini maneno ya Yesu, amwangalie Yesu kama mwana wa seremala, anamwangalia Yesu kama mwana wa Mungu, na anasema kama umetamka hilo neno, nitakwenda na kurusha nyavu. Petro anatii, anafanya kama alivyoambiwa na Yesu. Kumbuka, Yesu hakumwambia Petro hili ziwa la Genesareti si ziwa zuri, ama hakumwambia ziwa hili si ziwa zuri, ama kwenye ziwa la Tanganyika, kwenye ziwa la Victoria. Hakusema hata mara moja. Bado Petro akaenda pale pale alipokosa samaki, ndipo alipopata samaki. Katika maisha yetu tunaalikwa leo hii tusitange tange, na hasa katika imani yetu. Mara nyingi wanasema mimi nimesali sana usiku na mchana katika kanisa Katoliki, sijaona muujiza wote ule, ngoja niende kwa yale makanisa ambayo yamemashhuru, yamejitokeza tu, yani yamejitokeza kwa haraka tu, hujui huyu amepata pataje huo unabii. Ameamka tu asubuhi, mimi ni nabii. Ameamka tu asubuhi, mimi ni apostle. Ameamka tu asubuhi, mimi ndiyo mtenda muujiza, ni Yesu. Sasa kwa sababu matatizo yako hayajajibiwa kutoka katika kanisa hili, unakimbilia huko kule, bado tatizo lako liko pale pale. Unaama kutoka dhehebu hilo na kwenda kwenye dhehebu lingine, umekata tamaa. Yesu leo anasema kaa hapo hapo tu, muujiza wako upo hapo ulipo. Muhimu ni kwamba kumkaribisha Yesu ndani ya maisha yako, tayari kwenye mashua. Kumkaribisha Yesu ndani ya familia yako, tayari kwenye mashua. Kumkaribisha Yesu kwenye darasa lako, elimu yako, tayari kwenye mashua. Kumkaribisha Yesu kwenye biashara yako, tayari wewe kwenye mashua. Mkaribishe, atafanya kile ambacho unataka afanye. Alikwambia nena, rusha nyavu yako hapo, nami nitakuweka salama. Mara nyingi tunakata tamaa pale pale walipokosa samaki ndipo walipopata samaki. Hapo hapo ulipo, kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, matatizo yakija, dhoruba ikija, ni hapo hapo ndipo utarejesha upya ndoa yako, maisha yako. Kama uko kwenye biashara yako haizalishi, mgeukie Yesu. Hapo hapo ulipo ndipo atainua biashara yako, ataistawisha. Vivyo Elimu yako, vivyo hivyo afya yako, vivyo hivyo mahusiano yako. Mkaribishe Yesu, usikate tamaa. Kwa Mungu yote yanawezekana kwa mtu mwenye imani. Jambo la tatu na la mwisho tunafundishwa siku ya leo, kile unachokiona dhaifu kwa akili za kibinadamu, Mungu anakiona kitakatifu. Katika somo la kwanza tumemwona Nabii Isaya anajielezea maisha yake. Baada ya mfalme Uzia kufa, anaanza kuwaona wale serafi wanakuja kwa manung'uniko, wanahangaika. Na yeye kwa sababu ni mdhambi hakutaka kukaa na hawa watakatifu. Alikuwa anaona wao wafalme ni watakatifu, akaamua kukaa mbali kabisa. Mwishoni waserafi baada ya kumaliza kumzika Uzia, wanamfuata Isaya na kaa la moto, wanamwekea kwenye ishara kwenye ulimi wake. Isaya anatakaswa. Yule alikuwa anasema kwamba kinywa chake kinatamka machafu, kinywa chake kimejaa uovu, kinatakaswa na moto wa Roho wa Mungu. Anashangaa sana, anaanza kujisikia tofauti kabisa. Mungu anamchagua katika udhaifu wake, na anasikia sauti ndani mwake ikilia, mtakatifu, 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 ikisema ni mtume nani? Yeye anasema Bwana, nitume mimi. Katika somo la pili tunaona hivyo hivyo Paulo alipokuwa analisulubisha kanisa, anawaangamiza watu, anawapiga na kuua. Alikuwa ni mkatili sana, jamii ilikuwa na hofu naye. Yesu anamtokea kwa njia ya ajabu kabisa, anaona mwanga, anabadilika, anaitwa, na si tu kuitwa, anafanywa kuwa mtume katika udhaifu wake, uovu wake, ukatili wake. Mungu anaona utakatifu ndani mwake, anamchukua, anamfanya kuwa sehemu ya kuwa mhubiri, misionari, kuwashirikisha watu kuwa Mungu. Angalia katika somo la Injili, Petro baada ya kuona muujiza ule wa Mungu umetendeka katika maisha yake, kuvua samaki wengi, akajiangalia mwenyewe, akaona stahili kabisa, mimi ni mdhambi, haiwezekani kabisa. Akaenda akapiga magoti, akamwambia Yesu, ondoka, kaa mbali na mimi, mimi ni mdhambi. Yesu akamwambia, hapana mwanangu, kuanzia leo utavua roho za watu. Akamfanya kiongozi wa kanisa yule yule mdhambi. Mungu anauona utakatifu ndani mwake. Wapendwa katika Kristo, hata wewe ni mdhambi, hata mimi ni mdhambi, lakini Mungu anaona utakatifu ndani mwetu. Katika jamii tunamoishi, watu wanahukumiana wenyewe kwa wenyewe. Kama kiongozi fulani akichaguliwa, utaanza kusikia watu wanasema, ah, huyu mlevi, yaani huyu malaya, huyu mwizi. Hivi imekuwa kwaje amechaguliwa kuwa kiongozi hapa? Sasa wewe unaangalia kwa mfumo wa akili za kibinadamu, lakini kwa Mungu anaona utakatifu wake. Ametumia nafasi hiyo za kumbadilisha. Akiwa kiongozi anaona aibu kuna baba, haidi tena baba. Akiona kitu cha mtu haidi tena. Hata kwa mfano, atakuwa kioo cha maisha. Kwa Mungu anakutengeneza wewe, ananitengeneza mimi, anakunyosha kwa njia zake za kimungu ili uweze kuwa chombo bora katika jamii. Tusio watu wa kuhukumu wengine. Ndio maana hata Petro alipoambiwa na Yesu, weka nyavu, akamwangalia akasema, huyu Seremala huyo? Hapana. Lazima nitii sauti yake. Alianza kwa kufikiria huyu mwana wa seremala. Alianza kwa kuhukumu. Lakini mwisho akasema kama umesema nitatimiza. Hakuangalia seremala, aliangalia maneno ya Mungu yaliyo ndani ya Yesu. Ndivyo na mimi tunatakiwa tuangalie maneno ya Mungu yaliyo katika mwovu. Unaweza kukuta kichaa tu hapo nje. Kichaa kabisa. Ukamwona ni kichaa, lakini ana maneno ya uzima. Ukamsaidia tu hata kishilingi tu au hata 500 tu, hapo kukwambia mwanangu, yaani umeniokoa sana. Mungu Baba akubariki, akuneemeshe. Kama hujaoa uoe, kama hujaolewa uolewe. Hapo ghafla kile unachokisema ndio unakuta katika maisha yako. Umefaulu mtihani wako vizuri, umepata ajira, umepata mwenza, kwa maneno ya mtu ambaye anaonekana haifai, haweziwezi tu. Kwa Mungu anatumia kile unachokiona dhaifu. Mungu anatumia kile unachokiona dhaifu, kwake ni kitakatifu. Tuombe Mungu Baba leo hii amjalie kila mmoja wetu aliyoko hapa aishi kwa kuthamini unyenyekevu na kuwa mtiifu kwa yeye, na sisi sote tuweze kutembea katika njia zake, ili yale yote tuyatamania kuyapata kwa imani yetu kwake yeye, hakika tutapata kweli na tutakuwa kweli washiriki, washirika na wamisionari wa kizazi chetu cha sasa na hata cha baadaye. Tumsifu Yesu Kristo.